Habari za majukumu ya kuendelea kulijenga taifa, mwanafamilia wa michezo. Karibu Wolves Sports Media, na shukrani kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, lakini pia hata wewe ambaye unatazama video hii muda huu hapa, mimi niseme tu shukran, na kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi nyingi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Na bwana, picha unazoziona hapo ni picha ambazo zinaonyesha mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans wakiwa katika bunge jijini Dodoma kusikiliza majadiliano ya bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Young Africans waliweza kupata mwaliko huo kutoka kwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro. Haya, twende kwenye kile ambacho nimelenga kukuelezea. Bana, toka hapo jana afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe alipotangaza na kuzungumza kuwa mpaka sasa hivi kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho na top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara Stephane Aziz Ki hajasaini kandarasi ya kuendelea kuwatumikia mabingwa hao wa nchini Tanzania. Afisa habari wa kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally amekuwa akiandika maneno mengi sana kuhusiana na jambo hilo na akidai ya kuwa Young Africans wamekosa hela na ndio maana wanaanza kuchangishana kwa staili ya kuwaomba wanachama waweze kujisajili. Moja kile ambacho aliweza kukiandika Bwana Ahmed Ally, aliandika kuwa hela ya kumwongezea mkataba Azizi Ally hamna, ndio mnaanza kupitisha bakuli halafu mkajifanya mnataka kumsajili Kibu. Niliwaambia mtafilisika vibaya mno, hamna fedha ya kumchukua mchezaji wa Simba anayetakiwa kubaki Simba. Kwa kuwa ndoto yenu ni kumiliki mchezaji kutoka Simba, basi nyie kuweni na subira. Baada ya mechi ya mwisho tarehe 28 tutaanza kutangaza tunaoachana nao, hapo mtaambulia. Mwisho wa kunukuu. Bana, hiyo ni sehemu ya kile ambacho aliweza kukiandika afisa habari wa kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally, kwani hata leo kuna mengine pia ambayo ameweza kuiandika kuhusiana na sakata hilo la mwamba from Ouagadougou Stephane Aziz Ki kutomwaga wino mpaka sasa hivi katika mitaa hiyo ya Jangwani. Sijui unafikiria nini kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika. Hii ni Wolves Sports Media, ukurasa wa comment uko wazi. Asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi nyingi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.